Wakati unamkimbiza huku unaibiwa.
Of course kwa Fadlu mimi naona kuna kitu ambacho amekiongeza kwa sababu ana wastani mzuri kila mechi kutokuruhusu bao, na amedhihirisha hilo kwa sababu kwenye kombe la shirikisho barani Afrika mpaka sasa ameruhusu goli moja, goli moja pekee dhidi ya wale jamaa Al Ahli Tripoli ya Libya, bao ambalo lilifungwa na Mabululu, lakini ukiangalia hawajaruhusu bao lolote katika mechi mbili ambazo wamecheza jumla mechi tatu, kwa maana Al Ahli Tripoli ugenini pamoja na ile ya katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Kwa hiyo ana wastani mzuri, lakini ukifanya comparison na ukiachana na msimu uliopita utagundua kwamba msimu huu Simba wako vizuri kwenye eneo lao la ulinzi, kwa sababu kwenye ligi Simba ndo ameconcede magoli machache zaidi mpaka muda huu Simba ameconcede magoli matatu tu, na magoli hayo ni dhidi ya Coastal Mangush mbili, goli moja dhidi ya watani wao Yanga Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo utaona namna ambavyo wako vizuri katika eneo lao la ulinzi, eneo ambalo linalindwa na Musa Pinpin akikaa pale golini, alafu Che Malone Fondoh Che Malone wanakuwa wanamuita ukuta wa Jericho, ambaye yeye amehakikisha muhimili mkubwa kwelikweli, ukuta unakuwa solid, akiwapokea vijana wapya, kwa maana akimpokea Abdulrazak Hamza ambaye amehusika akicheza naye, na wakati Abdulrazak amecheza hajaruhusu ruhusu zaidi pia magoli na Karaboue, Inspector Karaboue Chamou. Kwa hiyo hao ndo wamepokelewa na Che Fondoh Malone, wanafanya kazi yao vizuri sana, na hata eneo la kiungo walikuwa na changamoto katika eneo la defensive midfielder, kwa maana kiungo cha chini, yule kiungo mkata shombo, kwa maana yeye anaharibu hali ya hewa, ana disconnect mipango yote, mipango yote mibaya mibaya ana disconnect. Lakini baadaye Kagoma huyo akapata injury, akaja Okejepha, hiyo anapishana naye, na Okejepha pia akafanya kwake, akafanya vizuri. Alafu juu yao ndio yuko disconnector mwenyewe, yeye ana connect mipango ya mbele na mipango ya nyuma ana disconnect. Elewa vizuri, Dibra Mavambo. Na anakuambia mzee wangu mzee Said anakuambia usimuite Mavambo. Usiseme Mavambo, sema Mavambo.
Wewe
Usiseme Mavambo, unakosea hilo jina.
wacha wewe.
Anaitwa Mavambo.
Wacha wewe. Sasa David Pass, ukiangalia hali ya hewa ya Constantine kule nchini Algeria ni nyuzi joto 8.
Leta maneno. Aya, watu wanaganda hapo.
Hapa Dar es Salaam kwa Mzizima ni nyuzi joto 28. Unaona hapo kuna tofauti ya 20. Constantine nchini Algeria nyuzi joto 8, hapa kwa Mzizima Dar es Salaam nyuzi joto 28 kwa leo.
Ni 28 kwa leo hiyo. Si kufika hadi 30 kuna kitu nafikaga. Na sasa hivi si mapema. Ngoja jua lichome ardhi vizuri utaelewa baadaye. Sasa wewe ona nyuzi joto centigrade 8 ndugu yangu.
Sasa na ukitaka ujue 8 hali ya hewa yake inakuwaje, nenda maeneo ya Makambako, Njombe zinapigaga kwa wastani huo unakuta 8.
Njombe huko. Wanaganda watu huko.
Ukikaa wiki hivi utajua sasa,
Unaweza ukaona mtu anakuja na ana vitu vinawaka, kumbe mtu anatembea na moto.
au nenda Makete.
Makete. Kule kwa mbunge wa jimbo la Makete Mheshimiwa Festo Sanga huko. Watu wanavaa makoti.
Ukienda
Sema wao wamezoea, wanatembea vifua wazi sometimes. Wamezoea. Na baridi lile bana la Constantine, nimewaona Simba wamevaa makoti makubwa. Sasa kuna jamaa wangu mmoja akasema yeye makoti ya Simba haya. Semaji amevaa koti akawa haonekani. Koti kubwa vibaya mno. Walishajiandaa of course, na nikupe tu faida ambayo sasa hivi vilabu vikubwa Simba na Yanga wanazipata ni kwamba tayari wameshazunguka kweli kweli kwenye hizi michuano na Afrika wanaijua iko mikononi mwao, na hizi nchi za Uarabuni wanazielewa, Morocco, Algeria wanafahamu.
ndio,
Ukizungumzia Algeria ni pua na mdomo na Ulaya pale, kwa sababu na watu wamezunguka kuitafuta Algiers, watu wanaenda hadi Doha, Qatar, huko Doha. Yaani mtu anaenda hadi kule ambako lishachezwa michuano ya kombe la dunia ndio aitafute Algeria. Mtu anaenda hadi kule Istanbul Uturuki ndio aitafute Algeria. Mtu anaenda hadi Dubai ndio aitafute Algeria. Kwa hiyo ujue kabisa Ulaya hii hapa.
yaani unasafiri mabara mawili, unatoka Afrika unakwenda Asia, unarudi Afrika.
Kwa hiyo ujue Ulaya hii hapa, na ndio maana hali ya hewa inakuwa hivyo. Kwa hiyo huwa Simba na Yanga wanatuma wawakilishi wao mapema, kwa maana observers ambao wao wanafika mapema kwa ajili ya kwenda kusurvey, na wao wanatoa ripoti, jamani, hali ya hewa ni ya baridi sana, kwa hiyo mnachotakiwa mje na yale makoti makubwa kweli kweli. Yaani pia wachezaji wawe na zile socks zao za mikononi, hata jezi zao utaona asilimia kubwa watakuwa wanavaa zile, kuna mikono mirefu, wale wanaopenda zaidi mikono mifupi, huku akivaa pia na socks kuhakikisha basi Wanaweza kuhifadhi joto mwilini. Lakini mwisho wa yote ni kwamba Simba wamekuwa wakimtuma Abasi Ali, wao wanamuita Vasco da Gama, ambaye yeye mara nyingi amekuwa akiwahi mapema huko na wala yeye huwa ajali kabisa, ashazoea mambo. Ndio maana akisikia huko watu wanarusha mafataki anacheza kabisa zile ngoma za kwao, yeye anacheza vizuri. Kwa hiyo huwa wanawatuma wakilishi na wanawasaidia mapema, wakijua kabisa mandhari ikoje. Kwangu naona haitawasumbua kwa sababu wameshazoea, na sio mara ya kwanza Yanga alienda kucheza na CR Belouizdad akachukua goli 3 kule Algeria, lakini baadaye Yanga anakuja kumnywa, akamnywa katika uwanja wa Mkapa goli 4. Yanga anapata tiketi ya kwenda hatua ya robo finali, sijui unaelewa. Kwa hiyo ni mazingira ambayo ameshazoea, hayawezi akawasumbua zaidi kwa sababu amefika mapema pia. Walau Yanga leo wanafanya pia mazoezi yao ya mwisho kuelekea mechi yao ya kesho. Ni mechi muhimu sana sana. Unajua ni muhimu kwa sababu gani? Ni muhimu kwa sababu Yanga hajaanza vizuri hii michuano, alianza vibaya nyumbani. Sasa na hawa MC Alger wao ndo timu ambayo ina wafuasi wengi kuliko hata Usma, kwa sababu ndo timu kongwe na timu ndio
Na licha ya kuanza vibaya nyumbani, una negative ya magoli 2.
unadaiwa, una hasi ya magoli 2, kwa lazima akapambane, lakini kupata pointi 3 Yanga akizipata, mfano tunaongelea sasa hivi mfano sasa kwamba Yanga akizipata pointi 3 kwa MC Alger, Yanga anaenda nusu finali msimu huu.
Na ukiangalia hawa MC Alger hawana consistency kwenye michuano hii ya kimataifa, ushiriki wao timu kongwe, lakini sio timu ambayo inashiriki mara kwa mara.
Nakwambia hivyo. Lakini timu kongwe. Alafu faida ambayo Yanga wanayo, Yanga amekuwa akifanya vizuri nje ya nchi, kwa bara huko nje, mechi za nje amekuwa akifanya vizuri, lakini wanaenda kucheza na hawa jamaa MC Alger ambao nao pia hawana wastani mzuri wa kufunga magoli mengi. Sikiliza vizuri hapo bwana.
Ndio,
Nisikilize vizuri bwana. Yaani hapo inabidi uache chochote kile usikize vizuri sana. Hawa MC Alger hawa hawana wastani mzuri wa kufunga, wana wastani mzuri wa kuzuia. Yaani wao ukifuatilia rekodi zao mpaka muda huu, yaani hawafungi sana magoli, lakini pia hairuhusu sana magoli. Mechi 6 zilizopita, nisikiza vizuri eh?
ndio,
Mechi 6 zilizopita za MC Alger ilifunga goli 2 tu, yaani mechi 6. Unaelewa vizuri bwana ndugu yangu.
ndio,
Mechi 6 MC Alger alifunga goli hizi, mechi 6 amefunga goli hizi 2 tu, huku ikiruhusu goli 3.
2 katika mechi 6. 2.
Dhidi mechi ambayo alifungwa magoli zaidi ni ile mechi dhidi ya Belouizdad. Kwa hiyo kwenye mechi 6 wana clean
Mechi na Belouizdad walifungwa, walipoteza.
walifungwa MC Alger walifungwa.
Walifungwa nyumbani magoli 3-1.
Walifungwa. Kwa hiyo ukiangalia kwenye mechi 6 wana clean sheet 5, wanajitahidi kwa hivyo. Walau wao clean sheet wanaziweka, ila kufunga magoli ndio hawafungi sana. Sasa ukiangalia mechi zao utagundua pia backline yao inapanda juu zaidi katika eneo la defensive midfielder inapanda, na wao wanasogea zaidi, wanapenda kusogea wakitengeneza mashambulizi kwa mtego wa kuotea, kwa maana zile offside zinakuwa nyingi zaidi ukijaribu kufuatilia mechi zao. Lakini kama umeshawahi kuangalia, mimi nilipoona tu Yanga amepangwa na MC Alger, Simba akapangwa na kina CS Constantine, CSS Sfaxien, nikawa naangalia mechi zao. Najua huoni kwenye TV, lakini unaenda kwenye internet unaangalia zile links zipo, unaona mechi zao nzuri sana namna ambavyo wanacheza. Kwa hiyo kwa takwimu hizo ukiangalia kwa haraka haraka utagundua kwamba Yanga wana uwezo wa kuweza kuwafunga hawa jamaa, wana uwezo wa kupeleka mipira kwa sababu Yanga wana wastani mzuri wa kufunga, wanafunga. Lakini pia sasa hivi Yanga wana shida pia ya kuruhusu magoli. Kwa hiyo naona wanakutana na timu ambayo sio hivyo wao just wao kwamba inafunga, wako vizuri kuzuia, ila kufunga ndio mtiti. Lakini kwa Yanga sasa kufunga wapo
Lakini sio ndo kuchukulia kwamba easy easy, kuchukulia kirahisi rahisi,
sisi. Sasa watachukuliaje kirahisi? Yaani watu waandae safari, watu watumie gharama wasafiri wapitie Dubai, afu akaenda kuchukulia rahisi. Hawezi kuchukulia rahisi. Wewe unajua gharama ya mechi moja
lazima uvuje jasho kweli kweli.
hawezi wakachukulia kirahisi. Hapa sisi tunaongea tunawapa hizi ni possible. Unajua kabla ya mechi waga kuna kuaga kabla ya mechi waga kuna kuaga ile probability, winning probability.
Ndio unavujisha pepa,
Sijui unaelewa.
ndio
Ushafuatilia zile za Ulaya. Arsenal na Manchester United winning probability, ukiangalia utaona Arsenal wamepewa juu ya Manchester United. Kwa nini? Wanaangalia ubora wa Arsenal kwenye mechi 5 zilizopita, Squad yake, quality yake na nini. Ndivyo ambavyo hata winning probability ya Yanga na MC Alger, Yanga utamwona bado yuko bora kutokana na namna tu ambavyo alishafanya kwenye michuano ya kimataifa. Shampiga Club Africain, ana huo uwezo, na tofauti ni kwamba wanaingia na chachu ya mwalimu mpya ambaye yeye anataka kuwe na Yanga sababu yeye hajawahi kuwa katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo anataka apambane, wakati Yanga inaenda juu na yeye anaenda juu,
Na anakwenda kusimama kwenye
demarcation zone yake pale.
hewa.
Vitu navipenda hivyo. Hivi vitu nakupa wanaweza kusaidia huko mbele ukienda kwenu kwenye likizo.
Ndio, kwa mara ya kwanza ugenini, anakwenda kusimama kwa mara ya kwanza akiwa ugenini na klabu ya Yanga.
Kabisa.
Yanga watacheza bila mashabiki David Pascal. Hii inaweza kuwa faida kwa Yanga.
Yanga pamoja na ni Yanga au wote wale jamaa wale ndio wanacheza bila mashabiki.
Wale mechi yao
Uliposema Yanga ndio bila mashabiki umeshtua bwana. Ukasema wewe umepata wapi hizo taarifa kabla ya mzee wa Fijibovu wewe?
MC Alger.
Wale wanacheza bila mashabiki ndio wale wakorofisha CAF.
Sasa Yanga wanacheza na MC Alger, maana mechi yao itakuwa haina mashabiki.
Yanga wana mashabiki wanao.
Yanga wa ruksa.
Wameenda na wachezaji wote. Hivyo unafikiria Yanga kwenda na wachezaji wote hadi wale waliokuwa wanaumwa ni nini sasa?
Wangeta kimbia.
Wamepeleka hadi wachezaji ambao walikuwa na injury. Lengo lao wakaende kuanikiza anikiza pale nje.
Yaani
Ndio maana wamebaki hapa mjini, Azizi Andabwile na Shua wako mjini hapa. Wengine wote Boka, sijui Aucho, sijui Mzize. Kuna baadhi ya nyota ambao hawako kamili, kwa maana kwamba utimamu wao bado haujarejea, lakini wamesafiri na timu, wamewalipia ticket na kila kitu, accommodation, kwa lengo wakae tu pale wao wachagize chagize. Huyu kocha ni mpya, kwa hiyo wako hype hiyo mechi na mambo kama hayo.
una hype.
Kwa hiyo
Baka kimbia, mlima utazidi kuwa mrefu. Tunapoteza alama 6 katika michezo miwili.
walikuwa ule mlima wa Hanang, ule mlima wa Katesh, sasa ukawa mlima wa Meru wa Arusha ule, sasa unaenda kuwa mlima wa Kilimanjaro. Sasa huoni kama mlima utakuwa mrefu kwenye kundi?
Mlima unazidi kuwa mrefu, unaweza kuwa mlima Sinai.
Mlima Sinai eh? Kuna wakati Yanga walikuwa wanaburuza, nakumbuka walifanya hivyo hivyo kwenye kombe la shirikisho, lakini baadaye walienda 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 wakarudi kwenye njia yao. Kwa hiyo naamini wachezaji wakienda wakajituma kweli kweli, wakajikamua. Unajua kuna kujituma alafu kujikamua.
Ndio gazeti la Habari Leo ukurasa nyuma linaandika hapa, serikali yafuta uchaguzi TOC, Simba Yanga Azam zaalikwa Urusi. Ni klabu za Yanga, Simba na Azam zimepata mwaliko wa kwenda kuweka kambi na kucheza mechi za kirafiki nchini Urusi wakati wa kujiandaa na msimu mpya. Tunafahamu Mheshimiwa Waziri yuko kule, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Daktari Damas Ndumbaro ambaye yuko nchini Urusi na alikutana na kufanya mazungumzo na waziri wa michezo nchi hiyo, bwana mwaliko huo.
Nimeona hiyo taarifa. Mwaliko bwana umepata.
Na unapokwenda kule bwana utapata nafasi ya kucheza mechi za kirafiki na timu za kule Urusi ambazo tunaziona kwenye michuano ya UEFA kabla mambo hayajaharibika.
Ndio. Na nimependa hiyo. Nimependa kuona sasa hivi serikali inapenda sana michezo na waziri mwenye dhamana ya michezo Daktari Damas Ndumbaro ni mwana michezo kamili kweli kweli. Kwa hiyo kila wanachokifanya wanafikiria namna gani bora kutangaza pia michezo. Kwa hiyo wakipata hizo mechi za kirafiki huko Urusi zina faida kubwa sana, na ni namna gani kuna deni kubwa sasa kwa wachezaji pamoja na vilabu kwa ujumla wake, kwa sababu tumeona mama anasapoti sana michezo, anatoa sana hizo goli la mama na nini, lakini mwisho wa siku ndege ukifika katika eneo zuri. Ndio maana jana ukaona niambia eti mama angetoa ndege kwenda Algeria ni mbali, wamezunguka sana. Nikamwambia huwezi ukapewa ndege
Wapande pamoja, wangepanda pamoja,
bwana wewe huyu unaanza hatua za awali, bado hatuna uhakika na wewe, yani rais aanze kuweka mafuta kwenye ndege kweli. Ukishaleta wenu umefika fainali sasa, hata kama unaenda kucheza nje ya Afrika utapewa ndege.
unasafirishwa.
Si kama ambavyo Yanga walienda fainali wakapewa ndege.
Sawa, Wakongwe wazipa neno Yanga Simba, taarifa ambayo ndiko hapa. Chikola Taus washinda tuzo Novemba. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wa nyuma wa michezo limeandika Yanga yafanyiwa figisu Algeria, vigogo hao majangwani wasema mambo yote uwanjani.
Mambo yote uwanjani.
Simba kamili hahofii baridi, na unajua kwenda Urusi ukitaka sasa uweze kustahimili hali ya hewa ya Constantine, hali ya hewa ya Algeria kama inavyoelezwa baridi hii ya nyuzi joto 8, ukienda kuweka kambi Urusi Urusi kule hali ya hewa yake sio mchezo.
Ndio maana unaambiwa huwe unasafiri mara kwa mara ili kuweza kuelewa dunia ikoje. Kwa wale ambao wameshawahi kufika Iceland, masuala ya baridi baridi hawezi wakaongea hivyo vitu, watu hawakutani na jua kabisa. Yaani unatembea unaganda.
Barafu mwanzo mwisho
Sasa ni vitu ambavyo inabidi watu tu wazoee, kwa sababu mwisho wa siku ndo Afrika yetu, na lazima uende ukacheze huko baridi. Uzuri pia baridi na faida yake uwanjani. Baridi ina faida yake
lina faida yake, linachagiza mchezaji kujituma, kukimbia kimbia, kutafuta joto.
sana, kwa sababu ukiwa kuna joto kuna shida. Kwa hiyo baridi kama hiyo ya nyuzi centigrade nyuzi wanasema centigrade 8 means kwamba mchezaji anapambana kukimbia distance kubwa uwanjani, mchezaji anakuwa na work rate kubwa uwanjani, mchezaji anakimbia anamaliza uwanja wote.
8
Yale max anayofanyaga anaenda kuyafanya mara mbili yake. Unaona vile MC Alger anaponaje? Kwa sababu kwanza anataka azalishe joto. Kuzalisha joto ukai, lazima ukimbie kweli kweli. Hii ina faida hii.
na huku kocha anatembea kulia kushoto,
Na kocha huyo suti sidhani kama atapenda, kwa sababu anavaa sana suti. Inabidi avae koti kubwa pale kwenye demarcation zone pale.
na unakuwa unatembea kulia kushoto, kuwapa morali wachezaji uwanjani.
Bwana.
Wala mimi nimemaliza hapa kwenye highlight package. Tuna tunafungua friji bovu hivi sasa tujue kunani.
Mbovu. Hapa tunakuletea habari zilizojificha, tunakosoa na kuelimisha. Friji Mbovu.
Ndio tunakosoa na kuelimisha kwa udhamini mnono wa mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer wa madhabahu Inuka Uangaze. Na taarifa njema niendelee kukukumbusha kwa tarehe 8 Jumapili hii amekuandalia kongamano la baraka, kongamano la passport. Baadaye zitakuwa ni mbili, ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 6 mchana. Awamu ya pili itakuwa ni kuanzia saa 6 mchana na kuendelea. Watu wa dini zote mnakaribishwa, usipange kukosa katika viwanja vya Tanganyika Packers Kawe. Ni siku moja tu ya baraka Jumapili hii, lakini tarehe 13 ya mwezi huu ni mkesha mkubwa usiosahaulika ambao utafanyika pale katika viwanja vya Tanganyika Packers Kawe.
Ndio.
Na bwana, tulimwahidi msikilizaji kwamba tutakuwa tunaachia wimbo moja moja ambaye moja kati ya ambao waimbaji watakuwepo siku hiyo katika mkesha huo. Lakini hapa twende kwanza kwenye friji bovu,
Kwenye friji bovu kuna mengi.
ndio,
Kwenye friji bovu kuna mengi. Bwana, kwanza asante sana Ankoli, Ankali.
na ukizingatia ni friji la Disemba,
Friji hili anasema ni tonge la mwisho hili. Huwa linakoma boga. Bwana, asante sana Ankoli. Ankali bwana ametuma ujumbe. Ankali miongoni mwa wadau wakubwa sana wa counter attack huyu, na kuna wakati anafurahi, kuna wakati anaumia, kuna wakati anatumi message, kuna wakati anatuma.
ndio
Sasa kuna wakati ukija hapa anga akifanya vibaya, si tukija waga haturemi eh.
kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kuomboleza, kuna wakati wa kusema Mungu wangu mbona umeniacha.
Wakati wa kubaleza.
Ankole anasemaje David Pasco?
Umemwimbia Ankoli. Ankoli bwana ametuma ujumbe, anafurahia. Anasema tena mwambieni Chaopa asiwapige mkwara huko anakoishi, asiwapige mkwara, na tuambie na yeye au na yeye anataka aoe mzungu. Bana, Chaopa haoi mzungu. Mimi friji langu bovu. Mimi Chaopa ni mshikaji wangu, haoi mzungu. Bana, sawa sawa eh? Vitu viko sawa sawa eh?
Vitu viko sawa sawa, ndio
Bana, taarifa nazo hapa. Jana kuna taarifa zilienea kwenye mitandao ya kijamii. Ulifuatilia? Kwa taarifa zilienea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kocha wa viungo wa Yanga kutokusafiri na timu.
yule ambaye ametoka Marekani,
Taarifa zilienea kweli kweli. Na huyu ni kocha raia wa Morocco. Unaona?
ndio
Kusafiri na timu. Sasa taarifa zikaenda mbali sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba mwamba huyu hakusafiri na klabu ya Young Africans. Kwa maana kocha wa viungo wa Yanga Taib Lagrouni raia wa Morocco, yeye akiwa hajasafiri na timu kuelekea kule Algeria ambako Yanga anacheza na MC Alger. Taib Lagrouni amekiwa ameonekana makao makuu ya pale Jangwani. Sasa katika kufuatilia huku na huku huku na huku, taarifa zikienea zaidi kwenye mitandao ya kijamii kwamba kocha huyu tangu benchi la ufundi jipya la Yanga limetua, kocha huyu hawampi ule muda na hawampi ile nafasi Ya ku showcase, kwa maana kufanya yale ambayo anafanya kumpasa. Unaelewa eh? Kwa maana kwamba kocha wa viungo kazi yake yeye ni kutoa program za mazoezi kwa wachezaji pamoja na ile kuhakikisha wachezaji wanakuwa na ile fitness level ya kiwango cha juu sana, lakini taarifa zikienda mbali kwamba kwa sasa programu zake za mazoezi hazifanyiwi kazi,
Na tumeona hapa kocha mpya Ramovic amekuwa mara kwa mara akizungumzia masuala ya utimamu wa wachezaji.
utimamu wa wachezaji. Sasa
Amesema wachezaji wake hawako timamu,
yes, sasa kuna hiyo shida, na jana nilikuwa najaribu kutafuta mawasiliano, wanasema kwa sasa hatuwezi kuliongelea hilo. Naona fahamu eh? Kwa sasa hatuwezi kuliongelea hilo, lakini za chini chini ni kwamba kocha mkuu tangu amefika ni kwamba kocha huyu wa viungo yeye ana blame kwamba baadhi ya mazoezi ambayo yeye anayaandaa hayafanyiwi kazi, kwa maana kuna utofauti wa upangaji wa mazoezi, kwamba yeye ameamua kutokushirikiana na hili benchi la ufundi la sasa, na hii ni mara baada ya yeye kutokufuatwa kwa baadhi ya mazoezi yake na utofauti huo wa upangwaji pia wa mazoezi, jambo ambalo pia anaona inaweza kushusha ufanisi wake wa kazi kwa wachezaji
na mara nyingi unajua kocha anapokuja mpya huwa anakuja na safu yake ya kazi.
yeah. Lakini alimkuta huyu, alimkuta na
Alimkuta tumeona hata Ruben Amorim pale Manchester United alivyoingia amesafisha benchi zima, kaja na watu wake.
ndio
Huenda sasa Ramovic aina ya mifumo yake na aina anavyotaka Yanga icheze na mazoezi ambayo anaona mwalimu Taib na anawapa wachezaji wa Yanga hayaendani na mfumo wake.
sisi tulikuwa tunataka kuona hiki ambacho kinatokea sasa kisitokee kwanza. Unajua, wakati ukiwa unafanya ujenzi lazima kwanza ukubaliane na hali uliyoikuta, na ukishakuwa kwenye transition period, kwa maana katika kipindi ambacho ni cha mpito, lazima ukubaliane na hali uliyoikuta. Wakati unajaribu kutengeneza au kupruni, lazima ukubali kwanza kufanya kazi na wale ambao umewakuta, wao ndo watakupa mwanga. Na ndio maana mimi nilikuambia kuna siku hapo kwamba Yanga kumuondoa kocha mkuu Miguel Gamondi pamoja na kocha wao Musa Ndao, walipaswa kutafuta kocha msaidizi mzawa au kocha ambaye anaweza kawa caretaker kipindi hiki kocha mkuu anakuja, wangempata mzawa. Sasa akamleta Sead Ramovic Mjerumani, kocha msaidizi kutoka Bosnia and Herzegovina. Lazima angepatikana mtu ambaye tayari yeye anafahamu Yanga, anawajua wachezaji vyema. Huyu kocha wa viungo yeye kwa sababu alikuwepo, angeendelea kumtumia, kwani Yanga walikuwa na fitness level ya chini kipindi cha nyuma, sio walikuwa wako sawa sawa. Lakini tumeona kwenye mechi kadhaa za Yanga, mechi nyingi wachezaji wakifika dakika ya 70 wanakata pumzi, hawaendi kwa ile kasi ambayo tulizoea kuiona. Kumbe kuna shida iko pahala. Lakini mwisho wa siku najua Yanga ni klabu kubwa, wanaweza wakasort out na jambo likawa liko sawa sawa. Achana na hilo, taarifa ni kuhusiana na FIFA. Jana Disemba 5 bwana, taarifa FIFA wameitoa na mimi nikasema why imekuja kipindi ambako Yanga wanaenda kucheza kimataifa, FIFA na wao FIFA wajui kwamba wananchi wako kazini
Wanajiandaa dhidi ya Mwarabu,
wanajiandaa. Kwa nini wameleta hii leta bwana? Kwa nini wameleta hii leta?
mambo ya madeni madeni haya.
Nakuuliza bwana.
Ameleta kuikumbusha kwa sababu wanaelekea kwenye dirisha dogo na wanakumbushia
Wanakumbushia wako kazini, kwa maana isije katokea baadaye wakasema hamjatukumbusha. Na taarifa jana imetoka na ikiwa ni Disemba 5, 2024 kwamba shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA imefungia klabu ya Yanga kusajili mpaka itakapomlipa na itakapolipa klabu ya Bechem United ya pale Ghana kiasi cha dola za Kimarekani 80,000 kupitia usajili wa Augustine Okrah. Sasa FIFA akiwa amewakumbushia pia TFF kuifungia Yanga usajili wa ndani hadi pale watakapolipa hilo deni. Kwa hiyo hata ndani huku Yanga inabidi TFF wawafungie. Awali huko nyuma pia kumbuka Yanga walishawahi kufungiwa tena na FIFA kwa kushindwa kulipa stahiki za wachezaji watatu Lazarus Kambole, Augustine Okrah pamoja na Hafiz Konkoni. Kwa hiyo Yanga wanakumbushwa kulipa deni la Bechem ili kwenda kuendelea na usajili. Na kuuliza swali, Yanga hiyo pesa hawana dola 80,000?
hakuna namna, itabidi ulipe ili uweze kusajili, kwa sababu dirisha dogo hapa wanataka pia kuboresha kikosi chao, na uweze kuboresha kikosi maana yake uweze kupeleka majina ya wachezaji wapya yakasajiliwa, na huo ukipigwa na FIFA maana yake kuna ban pia TFF kwa wachezaji wa ndani.
Yeah.
Lakini umeshawahi kusikia Yanga amefungiwa na FIFA alafu hajasajili?
Mambo yanakwisha, yanazungumzika.
Huwa wanamaliza haya maswala, lakini kwa awamu hii wanasema hili jambo labda ni dogo tu atalimaliza, ila kwangu mimi kwa ukubwa wa klabu ya Yanga sidhani kama kuna haja ya wao kukumbushwa na FIFA bana, lipeni deni, lipeni deni, lipeni deni, lipeni deni.
Japokuwa mambo haya yanatia hasara kwenye klabu kwa sababu yanaongeza budget.
Haya mambo ndio maana ukisikia ile mapato na matumizi mwisho wa mwaka pale ambapo wanakuwa na ule mkutano mkuu wa mwaka,
Inapiga bilioni 17, unakuta mmetumia bilioni 1 kulipa madeni.
alafu hapo unakuta
Sasa ukipiga hesabu okra milioni 200.
alafu ukija kupiga hapo chini unakuja wanakwambia kwa mwaka ile bajeti ya mwaka matumizi, mapato na matumizi, wanapata deficit. Wao hawasemi hasara, wanasema pungufu, lakini kwa sisi Wandewa tunasema hasara, wao wanasema deficit. Wakisema deficit inapunguza ukali kidogo.
Maana yake ulikuwa na milioni 1 unatumia milioni 2. Hapo na maana unapata deficit ya milioni 1.
Hata Simba wanazipataga hizo. Hayo ni mambo yasiyotarajiwa, lakini kwa Yanga tunawaomba lipeni,
Lakini kwa Simba kesi za madeni hizi hatuzisikii.
zimeisha. Wameshakanyaga mafuta hawa Simba,
Kupigwa bani na Simba, sio mchezaji fulani mara klabu fulani, kesi za madeni hawa hawana.
shakanyaga mafuta upako Simba bwana, kesi ya madeni imeisha. Yanga wanakumbwa na kesi za madeni, wanabidi wakafute kesi zao, na of course wanaweza kulipa, ila mimi naweza nikasema ni jeuri tu, ni jeuri tu, walipe, kwa sababu mwisho wa siku inaharibu image pia taasisi. Madeni, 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 why Yanga Afrika, madeni, madeni, madeni.
Bwana, kuna mdau hapa anauliza, David Pasco anasema kwa hiyo naye kocha magolikipa Alae Meskini naye ajiandae.
Yaani taarifa ambazo ninazo kwenye uvungu wa friji bovu ni kwamba benchi la ufundi lile lililopita chini ya kocha Miguel Angel Gamondi linataka kusafishwa lote.
Maana kocha mpya amekuja, ndio.
Yaani wanataka kulisafisha. Sasa kuifanya lazima kwanza waanze kutafuta namna ya kuwa ili wafanikiwe kuwa, lazima watafute nafasi hiyo. Kuna clip moja anatembeaga yule mzee waga anafanya yaani kama anakata shingo hapo afanya.
Kipa haruki vizuri.
Sasa kocha makipa anatafutiwa sababu, wakati huo kocha Taibu, kocha wa viungo wa Yanga pia anatafutiwa sababu. Hii Njemba hao wote wa Morocco.
Wote wa Morocco.
Hii Njemba inataka kuja na watu wake.
Na bwana, wanangu subirini niweke mambo sawa, kazi ipo.
Na huyo basi wakati unachagiza hilo bana, kuna taarifa kwamba wakati Yanga FIFA wanawatafuta.
Ndio.